Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya surati Sharh, surati Inshirah, na tulizungumzia kwa kirefu kidogo aya tatu za mwanzo. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak, hatukukunjulia kifua chako. Sharh sadra, kukunjuliwa kifua. Wa wada'na anka wizrak, na tukakuondolea mzigo wako mzito. Wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, mzigo ambao uliovunja mgongo wako. Na hapa ndipo tulipokuwa tukielezea hii kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume na baada ya utume, na hii sura inashuka ya 12 na karibu mwaka umepita. Bila shaka mambo mengi mazito yamempitia, hasa kabla ya kupewa utume na baada ya kupewa utume. Ikiwa neno wizrak, alladhi anqadha dhahrak wa wada'na anka wizrak, alwizr ni mzigo mzito, alwizr ni dhambi, alwizr ni dhambi kama ilivyokuja katika aya kadha wa kadha. Tunaposoma sisi katika ayat chungu zima neno wala taziru waziratun wizra ukhra kullu nafsin wala taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum, kama mfano aya hii fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, Surat An'am 164. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba mtu dhambi za mwenziwe, mzigo wa mwenziwe. Na mara nyingi wamefasiri mzigo hapa kwa ni dhambi. Hatobeba mtu, kila mmoja atabeba mzigo wake. Hiyo wala taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba yule mbebaji mzigo wa mwenziwe, na mtarejeshwa mwambiwe yote mlikuwa mkikhtilafiana. Imekuja aya nyingine katika sura Isra 15, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, anayetaka kuongoka basi ataongoka kwa ajili ya maslaha ya nafsi yake, na anayetaka kupotea heri yake atabebea jukumu hilo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hamtombebea mwenziwe dhambi za mwenziwe. Wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula, adhabu Mwenyezi Mungu hatoadhibisha mpaka alete mjumbe na kuwaonya watu na kueleza. Hivi ndivyo ilivyokuja katika sura Isra na imekuja katika sura Fatir pia na sura nyinginezo. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmalu minhu shay'un walau kana dha qurba, hatobebewa mtu hata ikiwa jamaa yake, hata ikiwa mtoto wake, hata ikiwa babake, hata ikiwa mamake, hakuna kabisa. Na hivi ndivyo anapotuonya Mwenyezi Mungu, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, ikiwa mnakufuru Mwenyezi Mungu hajali na nyereza zenu. Wala yardha liibadi lkufru, wala msifikiri kwamba Mwenyezi Mungu ataridhia kwa waja wake kuwa make makafiri. Abadan, ukafiri hautaki waja wake. Sawa. Wa in tashkuru yardhahu lakum, mkimshukuru Mwenyezi Mungu mkamtii mkanyenyekea ataridhika na nyinyi. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hatobeba yote mzigo wa mwenziwe. Thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakwambieni yote mlikuwa mkifanya, kwa sababu ni innahu alimun bidhati sudur, anajua alikuwa vifuani wenu. Wala taziru waziratun wizra ukhra, aya chungu zima, hatubeba mtu ila mwenyewe mzigo wake. Wa laisa linsani illa ma saa, na wala hatupata chochote zaidi binadamu ila kwa ile juhudi yake aliyotia katika kutenda vitendo vyake. Kile alichokitenda ndio atakayokiona siku hiyo. Kwa hivyo tukitizama Wizr imetajwa kwamba ni mzigo, na Umar Khattab alipopita pahala usiku akaona watoto wanalia, mkaona moto, hata alipokwenda akauliza, hajasema ya ahlu nar, hata neno nar sitaji, ya ahli dhau, enyi watu wenye mwangaza hapa, kuna nini? Akaambia tazama, hali ndio hii, watoto wanadanganya hapa mpaka walale, wanalia tu. Kateleka sufuria na maji tu ya moto na yanachemka ili watoto waone chakula kitakuja karibu paka nini. Akatoka mbio akaenda zake, akarudi kwenye store, store ya amwalul muslimin taban, akachukua yeye na kijana wake, akaambia ahmilu anka ya amir mu'minin, wacha nikubebee. Akaambia atahmilu wizri yawm alqiyama, utabebea mzigo wangu siku ya Kiyama. Hivi ndivyo wanavyotufundisha masahaba na Mtume na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya masahaba, na hivi ndivyo walivyofunzwa na wakatuachia hidaya kama hivi. Atahmilu wizri yawm alqiyama, utanibebea Amir mu'minin, unabeba mwenyewe. Maanake sisi leo tunatoa amri fulani, chukua katika store, nenda kachukua kitu, pakia kwenye gari, peleka pale fulani, khalas, kazi ushaifanya kwa maneno mawili tu, kazi inafanya na wengine. Ndio tulivyo sisi, au sio? Lakini hawakubali ili wahakikishe kwamba huu ni mzigo wangu. Na alipopeleka unga na chakula katika apikia mpaka watoto wakalala, hasa kalivyoona wanalia, na mimi ndo sababu ndo kiongozi, kwa hivyo lazima nihakikishe na mpaka wametulia. Ndo akaambia mimi nitakwenda kwa wewe, wewe aula kupewa khalifa kuliko Amiri Mu'minin Umar. Yeye hapo kazi ya kutazama watu wake ndo mzigo. Ukitaka nani, kama mfano uwe khalifa, uwe sultani, uwe nani, ujue kwamba kila mmoja mzigo wake uko juu ya bega lako, juu ya mgongo wako. Akasema nataka kumshtaki Umar kesho, wewe aula kupewa khalifa kuliko Umar, kuliko Umar. Wewe unashughulikia watu ambao wenye shida. Akaambia basi wewe njoo kesho asubuhi, mimi nitakuweko kwa Umar kule. Ndio akaenda yule bibi asubuhi kwenda kushtaki, mumewe kapelekwa vitani huko, watoto wana njaa, Umar Amir Mu'minin hashughulikii. Akaenda namkuta Umar mwenyewe ndo anamletea chakula. Akaambia wewe ndo sahihi hasa kupewa khalifa, naam, na kuendelea nao. Tayib, wala taziru waziratun wizra ukhra, mtu habebi mzigo mwenziwe. Sasa ikiwa tumesema jana, ikiwa wizr ni mzigo au wizr ni dhambi ism, pia imetajwa hiyo. Kwa hivyo je, hali mitume jana tumeelezea kwamba hali mitume wana makosa, na ikiwa wahi hajaanza kushuka wala maelekezo hajaja, makosa gani alikuwa nayo? Tukasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama watu wengine walivyosema, ni dhambi zote kabla ya kushushwa wahi, ambayo kama kafanya lolote ikiwa mina saghair, ama mitume wattafaqa alulama, maulama wote wanasema kwamba mitume wote hawakuwahi kufanya alkabair, madhambi makubwa makubwa. Tofauti baina saghair, madhambi madogo madogo, walkabair, madhambi makubwa makubwa. Madhambi makubwa yote yametajwa hukumu zake, kupigwa viboko, kutiwa motoni, kukatwa mkono, kuninga, wizi na mengineyo, yote imetajwa hukumu yake. Au kuna karipio kali, kemeo kali, basi inakuwa min alkabair. Ama haya madogo madogo saghair yanapukutika wenyewe kwa kila amal khair. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume. Madogo madogo, fanya jema lote tu, salimie mtu basi kuna dhambi fulani mshapunguza. Kwa hivyo utaona kwamba hawa mitume wametafaka ulama wote kwamba mitume wote katika mitume hawajawahi kufanya alkabair, madogo madogo yanatokezea. Musa anasema hata kumpiga yule ngumi hajakusudia kumua, lakini imetokezea bahati mbaya. Au Ibrahim kwa kusema, anasema kwamba muulizeni huyu mkubwa wao ndio alovunja vunja masanamu kwa kusema uongo, lakini kwa lengo na hiyo kusudia kwamba ni makosa haya mina saghair. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya, Mwenyezi Mungu kishasema liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar, akusamea yaliyopita na yajayo. Kwa hivyo wengine wakasema la, mitume yote la hawafanyi makabair, Asaghai anapita pita madogo madogo, la hawaabudu masanamu kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ittafaqu ala an lam yasjudu lisanam abadan, hajasujudia sanamu wala wathan. Neno natumika sanam, asnam, wathan au than. Wakasema sanamu kitu gani? Sanamu kitu chochote chenye kufanywa na mbao na dhahabu na fedha na vitu vinginevyo inakuwa ni sanamu. Ama wathan ile inafanywa kwa mawe, au wengine wanasema hii yenye uso basi inakuwa wathan, na isiyokuwa na uso inakuwa nini? Sanamu. Lakini katika sheria chochote chenye kuabudiwa ghairi Allah ni katika shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya pia anasema pia kalam mardud, kwamba ikiwa kuna dhambi ambayo wawadhana anka wizrak, tukakunini, tukakutua, tukakuondolea mzigo wako, alladhi anqadha dhahrak, uliovunja mgongo wako, basi haijawa wala katika zamani wala katika nini, kwa yale makosa uliofanya kabla hujapewa utume au yale madogo madogo, kwamba unasamehewa, wala abadan, la hivi wala hivi, isipokuwa wanasema liannahu huwa ma'sumun fi shayba wa fi shabab, huwa ma'sumun fi shayba wa fi shabab. Yeye maasum, amekingwa na kufanya haya maovu utu uzimani na bali hata toka utotoni. Kwa hivyo Mtume saa sallam, wanakubaliana maulama kwamba lam yasjudu lisanam, hajasujudia sanamu, walam yadhlim, hajadhulumu, wala hajalewa, wala hajaingia katika anasa na starehe hizi ambazo mpaka zina na mengineyo, wala hajasema uongo, wala hajala chakula cha mnyama aliyokufa maita, walam yaf'al ma kana yaf'aluhu almushrikun, hajafanya chochote katika yale waliokuwa wakiyafanya washirikina. Lakini badala yake alikuwa akifanya nini? Alipokuwa na umri wa kuwa akili mshapevuka ya kufikia karibu na miaka 40 na karibu kupewa utume, bal kana yatahannas layali qabla al-bi'tha, alikuwa anakwenda kukaa pangoni Ghar Hira, akikaa akitafakar, akitulia, akiwaza, akitafuta ile haki iko wapi, anajiuliza huyo Mungu wa kweli ni upi? Vipi tumwabudu? Hivyo kweli hawa watu wangu wanakaa naabudu masanamu hawa, upumbavu kama huu ndo kweli hivyo Mungu wa haki hayupo aliyetuumba, na badala yake watu wangu wanaabudu haya masanamu. Yatahannath, ana meditate, wazungu wanasema meditation, una concentrate na jambo. Kwa hivyo hapa ilikuwa hiyo ndio kazi yake kubwa, mpaka haki ikamjia ikamshukia, wahi ukashuka, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika ghar, katika pango. Kwa hivyo wewe unaweza kuimagine kwamba anakuja ghafla, anaona kitu kinambana kimeenea juu kama vimefanya wingu, anambana, iqra ma ana biqari, iqra ma ana biqari, soma, mimi si wa kusoma, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iliposhuka hizi aya akaondoka, akarudi mbio, anatetemeka, mgonjwa, anapiga kelele, anambia Bi Khadija mkewe, zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni, katika hali ngumu sana. Na Bibi Khadija anampoza moyo, akaambia kesho utakwenda kwa Waraka ibn Nawfal akuelezee haya mambo haya si desturi. Kwa wewe mtu mwema, ya kila ya kheri, kila la kheri unalifanya, haiwezi kuwa shetani au jambo lolote limekufika baya, ili jambo zuri. Ndio alipokwenda akamwelezea yale yaliyomfika Waraka bin Nawfal, akamwambia la, huyo aliyokushukia ndio alikuwa akimshukia Musa na Isa na wengineo, na utakuja kupewa utume. Atakuwa akapata kupumua kidogo. Ikawa anakwenda kwenda anatafuta tena wahi ushuke. Nasemekana wakashuka Jibril, anasema amemwona naye akiwa katika ghar Hira, katika pango, ametanda mbinguni mote, mbinguni mote ametanda, amekaa kwenye kiti malaika Jibril. Hapo ndo akatayakan kwamba ile alioambiwa na Waraka bin Nawfal ni kweli, akapata yakini na uthibitisho na kidogo kumtuliza moyo. Lakini sasa baina ya dakika ile mpaka kushuka ayati za pili na kumweleza nini cha kufanya, muda umepita. Wakati huo alikuwa na mzigo mzito, na baada ya kuanza kushushiwa wahi, kama tunavyojua sisi, Iqra ni sura ya mwanzo kushuka.
Baada ya kushuka Iqra, ikashuka Nun walqalami ma yasturun, alqalam. Wakaambia huyo mwendazimu alipoanza kusema ma anta binicmati rabbika bimajnun, wewe kwa neema Mola wako wala si mwendazimu. Wa inna laka la ajran, ujue kwamba sisi tunakutayarisha kwa kukupa mshahara mkubwa kwelikweli. La ajran, ujira wako wewe ghairu mamnun, hautokatika. Wala usifikiri kama wewe wanavyokuambia mwandazimu, la, kinyume cha mwandazimu. Wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe katika khuluqi kubwa kabisa. Kwa hivyo anampa instructions, anamwelekeza anamwelekeza fala tutii almukadhibin, usiwatii waongo wa wanataka ulegeze kamba tu, wache hiyo kazi ninokupa mimi. Waddu law tudhinu fayudhinun, wanataka ulegeze kamba na watalegeza, lakini shika hapo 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 kazi uliopewa. Sema kwamba miungu yenu haidhuru wala ina manufaa, hapo hapo. Kwa hivyo utaona kwamba alwizr gani hasa ambayo maulama wanaikubali kwamba si dhambi ya kabla kupewa utume wala si dhambi yoyote ambayo kafanya jambo lolote la. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tulivyosema, hajalewa, hajasema uongo, hajafanya yote yale alikuwa akifanya watu wake, kaumu yake, isipokuwa kwamba mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alwizr hapa mzigo mzito ambao Mwenyezi Mungu alikuwa jaribu kumpanulia kifua chake na kumpunguzia zile fikra nzito nzito. Imagine wewe, mara mwanzo anakuja Jibril anashuka, hofu kubwa kama iliyopata Mtume Muhammad, mtu yote anaweza kupata. Halafu imagine kwamba kazi kubwa atakupewa, na baadaye zinashuka aya ya ayuhal muzammil, ewe uliojifunika, inuka baba, nenda kasali, kumi laila, nenda kasali usiku, jipinde. Inna sanulqi alayka, tutakuwekea, tutakupa kazi kubwa sana, lakini wewe mtaji Mola wako. Na hawa watasema, wacha waseme, wapuze. Ukisoma ya Muzammil, qum layla ila qalila nisfahu wa inqus minhu qalila wa zid alayhi warattil Qur'ana tartila, ila akhir ayat zilizoeleza kwamba nini, moja katika njia za kupunguza hizi dhiki na shida ulioipata, sali sana. Ya pili ya Mudathir, sasa tayari qum faandhir, inuka waonye watu. Na ukitizama sura zote zilizoteremka mwanzo, na hii ikiwa ni sura ya 12, na sura za mwanzo zilizoteremka kwanza Iqra, na bila shaka ikawa supported na nini kwamba nini utetezi wa Mwenyezi Mungu pesi moja kwa moja, nunu alqalami masturun ma anta bi ni'mati rabbika majnun, usilegeze kamba. Mwanzo lazima tuwe maneno nini ya kushajiishwa, pate tashjii, nguvu. Kwa hivyo kaja alqalam, ikaja ikashuka ya ayuha almuzammil, ikashuka ya ayuha almudathir, alafu baadaye ikashuka sura tukufu, a'zam sura fi alquran, sura al-Fatiha. Omba Muhammad, baada ya kushajua kwamba mimi ndio mfalme wa siku ya malipo, omba upate hidayah, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka ya Rabb, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dhalin, amin. Kwa hivyo ikiwa ni sura tano kushuka al-Fatiha, halafu ikafuatia al-Masad. Taban wanaopinga Abu Lahab moja, ikashuka aya yake tabat yada Abi Lahab sayasla naran dhata, ataingia katika moto. Kwa hivyo ikashuka za shamsu kuwirat. Hapo hapo vitisho vinaanza kuelezewa aya za siku ya Kiyama, siku ya mlipuko mkubwa, za shamsu kuwirat. Na baada ya takwiri ikashuka sabbih isma rabbikal a'la, atasbih, mtakase Mola wako uliokuwa juu, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea wala hutosahau. Anashajiishwa, anapewa nguvu. Na ukisema sura zote zilizoshuka mwanzo baada sabbih isma rabbikal a'la, imeshuka wal-laili idha yaghsha wa nahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wa untha inna sa'yakum la shatta, mjue hali mtakapokuwa, na kama nilivyokwisha kueleza wal-laili, halafu ikaja alfajr, baada ya kuja alfajr ikiwa ni ya 10 ikashuka wadhuha, kutiwa nguvu, wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka. Wacha waseme Mwenyezi Mungu hajakasirika na wewe wala hajakuacha, yuko pamoja na kila kinachokuja baadaye, wala akhiratu khairun laka min al-ula. Halafu ikashuka hii Surat Al-Sharh, alam nashrah laka sadrak, Hatujakupanua kifua. Na hizi aya zote anahitajia kwa kazi aliyopewa na ujumbe mkubwa huu, kazi pevu. Hayo yote yalikuwa mazito kwake. Mwenyezi Mungu anamtua mzigo huu kwa ayat kama hizi. Sura hizi 11 ni katika njia za kumpa nguvu, njia kuonesha kwamba Allah yuko pamoja naye, katika njia za kunini kufanya hili jambo lione jepesi, si zito hivyo. Kwa hivyo ukitizama ayati ziliposhuka kama hizi, halafu baadaye inakuja sharh ikafuatia wal asr inna al-insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Katika dalili za kuelezwa zaidi nini kinachotaka kufanywa kwa muumini ili apate ushindi, halafu ikafuatia al-adiyati wal-kauthar alhakum takathur na nyinginezo zikafuatia baada ya 12 hii surati Sharh. Kwa hivyo tukitizama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu hivi kama hivi alikuwa anahisi uzito mkubwa sana, alikuwa anapata uzito mkubwa sana ambao ndio Mwenyezi Mungu alikuwa akimtua mzigo huu. Wacha hilo hayo, lakini mingine kwa sasa hawa watu kama hawajasilimu, je, sintaadhibishwa mie? Hawataki kufuata. La, wewe kazi yako ma alaika ila albalagh, in alaika ila albalagh. Ile hisia ya nini, jukumu kubwa alilobeba, alikwenda mbali zaidi kufikiria labda kwa mimi sije nikaulizwa kwa yote ambaye hatosilimu, anakuwa na wasiwasi, mzigo mzito. Kwa hivyo zinashuka aya hizi za kumpunguzia mzigo mgongoni, wawadana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, mzigo ambao ulikurubia nini kuvunja mgongo wako. Kwa hivyo inashuka aya fala'allaka bakhir nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Unajishughulisha sana, unabeba jukumu uzito kwamba unawafuatia tu, unataka lazima wasilimu. La wallahi, lam hawataki kufuata, achie ni hali zao, watajuta wenyewe. Inakuja aya nyingine kwamba wewe sio mas'uli. Mwenyezi Mungu anambia in alaika illa albalagh, basi wewe kazi ndio kubwa ni hili moja, balligh ma unzila ilaika min rabbika, fikisha ujumbe. In alaika illa albalagh, basi ufikisha ujumbe basi. Akaambiwa alafu baadaye usiwafikiria watu, wewe walinganie tu, lasta alaihim bimusaitir, sio wewe kwamba wako under your control, na kwa hivyo ikiwa watakufuata wakitoka katika utiifu wako ina maana tutakuadhibisha wewe. La, abadan, innaka la tahdi man ahbabta, wewe hutaweza kuongoza unaopenda, walakin Allah yahdi man yasha. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe ni juu yako ni kuwaonya tu kwa wale wenye kuogopa. Kwa hivyo ukitizama hizi ayati zote hizi zinaweza kupeleka katika maana hasa iliyokusudiwa, wallahu a'lam, kwamba wawadhana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, ni kama wewe ni mtume, bila shaka lazima ufikirie upite njia zote hizo, na bila shaka Mwenyezi Mungu atakuacha akakuumiza kwa mzigo mzito uliobeba. Umejitwika mzigo ambao Mwenyezi Mungu anakuambia si wako mzigo huo, mwachilie mwenyewe Allah. Mwachie mwenyewe wewe, basi fikisha ujumbe, basi nimekwisha. Mie kwa hikma yangu najua vya kufanya hawa, najua vya kufanya nani atakuamini amini, na asiyetaka kuamini na asiamini, na adhabu itamsubiri. Si juu yako ya Muhammad. Na unajitesa nafsi yako, bakhiru nafsika ala an yakunu mu'minin, kwamba lazima imani wenye kuamini. Acha. Kwa hivyo baada ya hapa inakuja kauli warafa'na laka dhikrak. Tazama hii neno laka, warafa'na dhikraka ingelitosha. Warafa'na dhikraka, na tukakunyanyulia, tukanyanyua utaji wako, tukanyanyua utaji wako. Hiyo maana nini?
Warafa'na dhikraka, warafa'na dhikraka, tukanyanyua utaji wako. Lakini la, ili uoneshe ukarimu wa Mwenyezi Mungu juu ya kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyomwambia alam nashrah sadraka, akamwambia alam nashrah laka, kwa ajili yako, kwa ajili ya faida yako, kwa ajili ya takrima kwako wewe unakirimiwa, kwa ajili ya utukufu wako tulokujalia wewe ndio bora kuliko viumbe vyote, kwa ajili kwa zote nashrah laka. Halafu nakuja warafa'na laka, kwa ajili yako, warafa'na laka, kwa ajili yako, yani tukakunyanyulia, tukanyanyua utajo wako, tukakunyanyulia utajo wako, ili zito zaidi eh? Kwa hivyo laka hapa, laka kwa ajili yako warafa'na laka dhikraka, utajo wake, naam, fi dunya wal akhirah, dhikri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dunya wal akhirah. Si kwamba Mtume sasa atatamba siku ya Kiyama, hakuna kusema, kila mmoja anakimbia nafsi nafsi, jua liko karibu na utosini, twende wapi, twende wapi, wanakwenda kutafuta mitume wasaidie, mpaka anakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio pekee alipewa kazi hii ya kwenda kuombea watu. Akasema ana laha, ana laha, akaenda akamsujudia Mwenyezi Mungu. Yaani ukitizama katika scenario hii ya siku ya Kiyama, na kwamba watu wote hofu imewajaa na hakuna kwenda kuomba shafaa ila mtu mmoja tu, ndio yeye tu. Rafa'na laka dhikrak, tumeinua utajo wako. Siku ya Kiyama ndio mtume ataponesha sasa utukufu wake aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Peke yake aliyekwenda, atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu akamsujudia, amwambie irfa, inuka, sal tu'ta, omba utapewa, washfa tushafa, waombee waombee watu na utapewa maombezi hiyo mikononi mwako ya Muhammad. Huwa shafii, ashafii al-azam siku ya Kiyama. Kwa hivyo shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyofanya pia cheo chake katika makamu mahmud alioahidiwa na Mwenyezi Mungu ni cheo hichi, basi ndio mtu ambaye anaruhusiwa kwenda kuombea watu siku hiyo, dakika hiyo. Alafu baadaye kuna wengine mashahidi wanaombea watu wao, wazee na wengine. Kwa hivyo tukitizama tutaona kwamba tukiwacha tumeanza dhikri yake itainuliwa jina lake, tutakunyanyulia utajo wako fi dunia wal akhirah. Tumeanza kwa akhira kwa sababu ndio atakaye play big role katika nini, katika kutuliza mambo kidogo kwa wale wanaostahiki kutuliziwa na kupata shafaa ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa duniani alipouliza na Jibril akajibu kwamba hatotajwa Mwenyezi Mungu, la yudhkarullah ila wadhukira Muhammad maahu, hatotajwa Mwenyezi Mungu ila atatajwa Muhammad pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini si hivyo tu kwamba kutajwa hivyo, tutaelezea inshallah darasa kesho, time imeshafika tosha. Kwa hivyo katika kutajwa katika vitabu vilivyopita Mtume sallallahu alayhi wasallam ametajwa, na katika mambo chungu zima ambayo tunayafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ameinuliwa jina lake. Hii darasa inshallah kesho tutaichambua zaidi kuelezea yanayobakia katika hii aya warafa'na laka dhikra. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.